Ndio vijana wa leo, sisi leo tunaungama, tulikosa mema kwa sababu ya kutokuheshimu wazazi.
So young men, today we are confessing we didn't get good because of lack of respect.
Na Biblia inasema enyi watoto heshimuni wazazi wenu.
And the Bible says, you children, obey your parents.
Ndio maana kusimamia huku lengo
That's why we're doing this.
tunawaleta neno heshima.
We are bringing respect or honor.
Muheshimu Mungu.
To honor God.
Maana kesho mwataka maisha mazuri, mmeoana mwataka baraka, mwataka muone mafanikio katika maisha yenu, na sisi ndivyo tunavyowatakia.
Because tomorrow you want good life. You have been married, you want blessings. You want to see prosperities in your life. And that's what we wish for you.
Lakini inategemea huu mwanzo, huu mwanzo huu.
But it depends with your beginning.
Je, huu mwanzo mwaunganishwa, mmedumisha heshima?
Is your beginning honoring God?
Huu mwanzo mwataka mvae uchi uchi, vifua nje, mabega nje, mapaja nje.
This beginning you want to go naked, and your bosom is out, and the shoulders and the thighs are out.
Sasa ni nani akupende tena?
So who else do you want to love you?
Huyo babako vyaa naye aone nondo zako.
Is it your in-law to see your breasts?
Haleluya. Maana ukija uchi uchi hapa na kule kwa sherehe nako utembee uchi.
Hallelujah. Because when you come nakedly here and in the celebrations, your in-law to see your bosom and your breasts, should he also love you?
Sasa huyu baba vyaa huyu naye aone kifua chako na nondo zako hizi, ndio naye akupende pia. Hata akitembea anajua nondo za mkasa mwanangu ziko hivi.
And as they walk, they know how the breast of my daughter-in-law looks like.
Mwataka hivyo?
Do you really want that?
Alafu akikwambia nakupenda, oh, baba vyaa anakosa akili.
And when they tell you they love you, say your in-law doesn't have any understanding.
Mwataka hivyo?
Do you want that?
Ndio maana tunasema mvae vizuri.
That's why I say we should be decent.
Lengo Mungu awe pamoja na ninyi, tena muridhishe wazazi.
So that God should be with you.
Radhi ya mzazi ndio maisha mema yatakuja kesho.
So that you get
Kesho utakuwa na maisha mema,
good life will come to you tomorrow.
maana umeridhisha Mungu na wazazi na kanisa ambao ndio linaomba siku za shida nao limeridhika.
Because you have pleased God and your parents, and the church also prays to you.
Basi mimi nasikia moyo wangu unaradhi sana kwa maharusi wa jana,
So I feel my heart was very much okay with yesterday's wedding.
na ninawaombea baraka nyingi sana.
And I'm praying for more blessings upon them.
Alafu nikaja kule uwanjani nikaona labda wamebadilisha labda.
Then I came to the field to see if they had changed.
Na niliwaambia ni hapa ndani ya kanisa kuvaa kwa heshima mpaka kule uwanjani kule.
And I told you it's in church, you should be decently dressed, even at the field where you have your celebration.
Wengine wanakuja hapa na vazi zuri, wakienda kule wanalibadilisha sasa.
Some come to church when they are decent. When they go to the field, they change.
Kwani huko baba vyao hayuko huko?
Does it mean that your in-law is not on the other side?
Huko uwanjani shemegi hayuko.
Where you are, you don't have the in-laws?
Wamvulia nguo huko ndio wakufuata.
You are undressing there so that they follow you what?
Kwanza huko ndio kunataka heshima zaidi huko.
So that's where we need more decency.
Kuna wengine ni vichaa pale uwanjani, wamekuja harusini na wao.
There are some who are insane in the field.
Hawaogopi, wameingiwa na mashetani.
They don't fear, they have the devils in them.
Na umemvalia uchi uchi tena unacheza hivi.
And you are indecent, they'll hold you when you are there.
Atakushika hapo uwanjani hapo. Hii mnacheza ni hamjaona, yako yatakuja kesho.
They're coming tomorrow.
Vaeni uchi uchi tu.
Just be in and keep on singing
Utatiwa kifuani na kichaa sasa hivi. Hapo mbele za watu hapo.
before people.
Na nasema hayo yanakuja msipopenda Mungu.
And I'm saying that will come when you don't love God.
Ndio hapa ndani muvae vizuri, hata huko uwanjani.
That's why you should be decent in here and in the field.
Haya kama ni tumewalazimisha, lakini wenyewe mwapenda kutembea uchi, maana hampendi Mungu.
If we have forced you and you want to walk naked because you don't love God, now go.
Haya katembeeni huko kwenu nyumbani. Huko kwenu majumbani.
Just go at your home place to do that.
Huko nako tutawafuata pia.
We'll also follow you there all the same.
Msijiite wa miracle na matembea uchi huko.
Don't call yourself a miracle member and you walk naked.
Tutawakataa.
We will reject you.
Hallelujah.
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 Hallelujah.